Yaani baba mkwe wako akikutaka utamwambia mume, hili swali kaniuliza mimi.
Si ndio?
Yaani hapo
Amwambie hivi, huyo dada angeolewa na mtoto wa Dangote, aliko Dangote, tajiri wa Nigeria, tajiri wa Afrika namba 1, angetakiwa angemwambia mwanae
tena hapo unajua kuna matokeo mawili hapo, unajifarakanisha na kufarakanisha. Yaani unamgombanisha baba na mwanawe, na wewe mwenyewe unajivunjia ndoa kwa sababu utakuwa na amani.
na mwanae, afu nakaa kwa baba.
Kwa bora uipishe.
Bora uipishe ipite wima.
Ipite wima vipi kaa kwa baba? Unajua kuna mawili hapo. Unaweza ukamkataa mtoto ambaye ni umri uko fresh, ukaenda kwa baba ukakaa eda. Mzee ana miaka 77.
Alafu unajua tabia mbaya haina geti unajua.
Kabisa inapitiliza.
Yaani ukimuona mtu jua ana mpango wa kukudhuru wewe, basi na wewe ukiingia kwenye mkenge anadhuriwa mwingine.
Kabisa.
Anyway, unajua linapokuja swala la family kama hilo inabidi uwe na busara zaidi kama itakubidi kumwambia mtoto. Lakini kama haitakubidi, wakati mwingine kuna jambo unalimudu.
Hivi Dina, ushamwona babake Edo Mobi? Kijana kabisa. Kwa kuna baba mwingine mwanao mpaka yule mkeo anakuambia huyu baba yako au kaka yako? Kwanza mko sawa. Yaani baba ana mazoezi, anaenda gym, baba yuko vizuri. Alafu mababa mjini si unajua. Alafu na tabia watoto wengine wa kiume wanamhadisia baba vitu vya mkewe. Kaambia baba hapa mimi nimefika, baba sio mchezo. Sotojo.
Mimi nadhani wewe mwenyewe utumie tu akili zako binafsi. Angalia mazingira kwamba hapa nikisema naweza nikaharibu famili za watu na mume bado namtaka. Maana ujue huyo baba atajitetea nini kwa mwanae.
Alafu baba inategemea katongozaje sasa, kwa message au kwa mdomo? Maana message ushahidi. Una capture, unahifadhi.
Umeona? Aya, kama kwa mdomo tena ndio hiyo mpaka utoe ushahidi. So pima mwenyewe.
Jioni ya leo.